Naam, tukisalia katika siasa, chama cha Amani National Congress kimesema kuwa kuendelea kuwepo kwa muungano wa One Kenya Alliance kunategemea pakubwa iwapo Musalia Mudavadi atateuliwa kuwa mwaniaji urais wa muungano huo katika uchaguzi mkuu ujao. Akiongea leo kabla ya mkutano mkuu wa kitaifa wa wajumbe wa chama hicho hapo kesho, seneta wa kaunti ya Kakamega Cleophas Malala alisema kuwa Musalia ndiye anayestahili zaidi kumrithi Rais Uhuru Kenyatta.
Musalia Mudavadi anatarajiwa kuzindua azma yake ya kuwania urais hapo kesho na kuzidisha umaarufu wake katika muungano wa One Kenya Alliance. Washirika wa Musalia katika chama cha ANC wanaamini kuwa ana kila kinachohitajika kuliongoza taifa hili.
And what we are saying is, even the OKA partnership that we are in at the moment, we've made it very clear. OKA will only make sense if the presidential candidate is none other than His Earthquakeness Musalia Mudavadi.
We are going to demystify the issue and the narrative of a two-horse race. That is a false narrative that cannot sell to Kenyans.
Vinara wenza wa Musalia Mudavadi katika muungano wa OKA tayari wameshaidhinishwa na vyama vyao kutafuta tiketi ya kuwania urais ya muungano wa OKA.
You are going to see a campaign that you've never witnessed in this country. We have lined up rallies across this nation.
Musalia ameahidi kutikisa ulingo wa kisiasa nchini kwa kutoa tangazo muhimu licha ya kuwa vinara wenza wa muungano wa OKA au mwaniaji mwingine wa urais hajaalikwa katika hafla hiyo ya kesho katika ukumbi wa Bomas of Kenya.
Tomorrow tunatarajia kutakuwa na earthquake hapa. Kutakuwa na earthquake? Yes. Kutakuwa na earthquake?
We have not invited any of our competitors because we are alive of the fact that we are going into a battle, and that battle requires us to prepare enough to handle our opponents.
Wajumbe 6,000 wanatarajiwa kuhudhuria kongamano hilo la Bomas.
Musalia ndio mtu ambaye anaaminika ndani ya hii Kenya, na nawaambia Wakenya waendelee kufanya nini? Kuchagua Musalia.
Na licha ya Musalia kujiandaa kwa siku hiyo kubwa, mbunge wa Lugari Ayub Savula ambaye amekuwa mshirika wa muda mrefu wa karibu wa kiongozi huyo wa chama cha ANC amehama muungano huo na kujiunga na chama kipya kilichobuniwa hivi majuzi cha Democratic Alliance Party of Kenya.
I would like to announce officially that have defected from ANC party as deputy party leader and member of parliament for Lugari, and have joined DAP.
And I'm here to just witness and to tell my brother, welcome, thank you, na hongera for providing leadership.
Chama cha DAP Kenya kimesisitiza kuwa kitaunga mkono mpango wa Azimio la Umoja. Huku maandalizi ya hafla ya chama cha ANC hapo kesho yakikamilika, chama hicho kinasema mkutano wa kesho utakuwa ni mwamko mpya kwa Wakenya katika safari ya chama hicho kutafutwa uungaji mkono kuelekea Ikulu. Kamchemenza, Dira ya